Ni kumuhusuru mtoto wa mwenyewe. Na mimi nataka kabla nimwalike Mheshimiwa Matiang'i, unaona vile Mheshimiwa Balala amesema maono yake, na mimi nataka niseme namna hii, mtu yoyote, na nataka munisikie very very clearly, our constitution, katiba yetu does not belong to an individual. Hakuna mtu anaona hiyo katiba ni ya Wakenya, sivyo? Sasa sisi tulitengeza 2010. Mimi ni mmoja wale ambaye nasema it is time we should be able to assess tangu 2010 tutengeze tumefikia wapi, na obviously hata ukiangalia sasa hivi, my friend, referendum iko, eh? Ujipange. We jipange, referendum ifanye nini? Iko. Because the beauty is this. It doesn't even require government to initiate referendum. Sivyo? Hata hao embraced wanaweza maliza hiyo referendum. Na mimi nataka niseme wale ambaye hawaamini, hebu niambieni, tutaunga mkono katiba ibadilishwe, watu wajisikie wako Wakenya kamili kila mahali? Hebu nionyesheni kwa mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Pande hii kina mama, mtaunga mkono katiba ibadilishwe? Kwa hivyo katiba itafanya nini? Tabadilishwa. Wewe kama waota and you are trying to create a narrative. Wengine wanasema, oh, katiba inabadilishwa watu wapewe kazi. Watu hawataki kazi, my friend. Wanataka watu wa Kenya wabadilishe maisha yao. Wanataka kudeal with the issues of exclusion. Tuelewane, rasilimali. We have seen how devolution has worked. How do we strengthen devolution? Sivyo? Ili pesa zije mashinani zaidi, watu wapate kazi, wawe watu wana msemo na mdomo katika serikali. So mimi nasema katiba itafanya nini? Katiba itafanya nini?